Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Nataka chombo kikali, Toyota Crown, mashine, gari ya kisasa. Nimeagiza gari yangu mwenyewe.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa radio ama vyombo vya habari, nafikiri utakuwa umekutana na moja kati ya matangazo ya mitandao ya simu ambayo Piere ama Konki Liquid amelifanya. Linasikika moja kati ya tangazo ambalo Piere amehusika na anaonekana kwenye hilo tangazo. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa vyombo vya habari, either radio ama TV. Sasa kupitia hizi deals ambazo jamaa amezipata, amefanya kitu kingine ambacho of course kinashangaza na kimewashangaza watu wengi sana. Ni kitu gani ambacho amekifanya Piere ama Konki Liquid kama ambavyo yeye anajiita? Karibu sana na ujoin na sisi, na ni rahisi sana ili uweze kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Wewe jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi utakuwa tayari umeshatengeneza mazingira ya kuweza kuzipata taarifa hizi na zitakufikia live. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa vyombo vya habari kwa maana ya TV ama radio, basi inawezekana umesikia ama umekutana na moja kati ya tangazo la kampuni ya simu. Of course ni deal ambayo amekula ama shavu ambalo amekula Konki Liquid kama ambavyo yeye anajiita. Namzungumzia mtu mzima Piere ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametrend sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kupitia kwenye hiki ambacho kimetokea sasa hivi, Piere amekula shavu na amepata endorsement, kwa maana amepata deals ambazo nyingine ni za matangazo, lakini pia nyingine ambazo zinamfanya yeye aweze kuingiza mkwanja kila siku. Na watu wengi sana ambao wameweza kumfahamu Piere kwa kipindi kifupi waliweza kumfahamu, ama binafsi niliweza kumfahamu kupitia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Ni kitu cha kawaida, ila ameweza kureach kwenye point ambayo pengine kuna watu wengine wengi sana ambao hawajawahi kufikia sehemu ama levels ambazo jamaa ameweza kuzifikia. Kupitia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya, watu wamemuona na wakafikiri kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa brand, ama wanaweza wakamtumia na kuweza kutangaza bidhaa zao ama wakaweza kutangaza vitu vyao kupitia kwa Piere ama Konki Liquid kama ambavyo watu wengi wanamfahamu. Sasa Piere, japokuwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda haelewi kabisa, na amesema kwamba ni mtu ambaye ni wa kawaida sana, halafu anashangaa ni imekuwaje ameweza kupata deals ama ameweza kupata endorsement na ni brand sasa hivi na watu wanamzungumzia kwa sababu tia ulevi wake, lakini amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye sasa hivi anapata hizo deals na anatengeneza hizo pesa. Na Piere sasa hivi kuna moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha yupo kwenye gari, na taarifa ambazo ziko town ni kwamba Piere ameweza kununua gari mpya, na gari hiyo ambayo ameinunua ni kupitia deals ama kupitia matangazo ambayo amekuwa anayafanya kwa sasa hivi, ama matangazo ambayo amekuwa anayapata kwa sasa hivi. Zipo kampuni ambazo siwezi kuzitaja, of course zinafanya kazi na Piere ama Konki Liquid, na anasikika tu kwenye matangazo mara kwa mara kwa sasa hivi, na inawezekana ama kuna asilimia kubwa sana kwamba ndinga ambayo Piere anaimiliki sasa hivi inawezekana imetokana na deals ambazo anazifanya sasa hivi. Na bado nafuatilia na nitahakikisha kwamba nafuatilia ni kuweza kujulisha kwamba ni ndinga aina gani ambayo Piere ameivuta ama gari ya aina gani ambayo Piere ameweza kuivuta, lakini pia ni kufahamisha ni mkwanja ama ni pesa kiasi gani ambazo zimeweza kuhakikisha kwamba ndinga hiyo imeweza kumfikia Piere, ama ni shavu ambalo kampuni limeamua kumpa na kuweza kumzawadia gari ili kuweza kuendelea na mishe zake kama kawaida, au ni vipi? Baki na mimi na nitahakikisha kwamba naweza kukufahamisha na naweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Piere na deals ambazo amekuwa anazipata. Na mnukuu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye anasema kwamba kama tukiendelea hivi basi watoto wetu Sidhani kama watakuja kupata deals ama watakuja kupata endorsement, kwa sababu watu ambao ni wa maana deal hizi zimekuwa haziwafikii ama wamekuwa hawayapati haya mashavu. Itakuwaje? Baki na sisi na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe. Baada ya hapo basi utaweza kustream live, ili mradi tuwe na bando popote pale ambapo utakuwepo. Ndo uzuri wa online bana, hauhitaji kuwa labda na TV au kuwa nyumbani. Ni sehemu yoyote ambayo utakuwepo, basi unaweza kustream na kuweza kufahamu ni vitu gani ambavyo vinaendelea huku duniani. Mimi najua 900 italeta buku jana na leo. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Basi ndo hivyo,